Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa kwenye michezo nchini Tanzania, na kama kawaida ripoti nilionayo hivi sasa ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi ya kimataifa ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ambayo inakwenda kupigwa Novemba 25 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Tanzania, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa ni kwamba kuelekea mtanange huo, kumbuka kwamba kocha bado hajatangazwa ndani ya Simba, unaona eh? Na mtanange ndo huo, zimebaki siku chache tu iliweze kufika. Na kuelekea mtanange huo, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Ahmed Ally amewatoa wasiwasi mashabiki, wadau wa soka ambao wanafuatilia Simba Sports kwa kuwaambia kwamba muda wowote wanategemea kumtangaza kocha mkuu ambaye anakuja kuiongoza Simba Sports dhidi ya ASEC, na huyo ndiye atakuwa mrithi rasmi wa mikoba iliyoachwa na kocha Robertinho Oliveira. Ukweli ni kwamba Simba kazi ya kufanya wanayo dhidi ya ASEC Mimosas. Kumbuka kwamba hii ni mechi ya kwanza ambayo wanakwenda kucheza kisaikolojia, baadhi ya wachezaji wakiwa hawapo vizuri kutokana na vuguvugu ambalo linaendelea ndani ya klabu hiyo, wengine wakituhumiwa kwa utovu wa nidhamu na kusababisha kupigwa 5-1 na Young Africans, wengine wakihusishwa pia na kuhujumu timu hiyo dhidi ya mechi ya Young Africans. Kwa vyovyote vile, maana yake ni kwamba jambo hilo kwa wachezaji kama binadamu lazima kwa namna moja ama nyingine itakuwa linawaathiri kisaikolojia. Hiyo inaweza ikaja ikaleta athari hadi kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas kitaalamu na ukiangalia kwa umakini zaidi. Lakini vile vile kama Simba watamtumia kocha mpya kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas, maana yake ni kwamba inaweza kaleta, ina matokeo mawili. Wachezaji wanaweza kupambana ili wamuoneshe uwezo kwamba mimi naweza na naomba uniamini kwenye mechi zinazofuata, ama kocha mwenyewe inawezekana plani yake isieleweke kwa wachezaji, kwa hiyo akashindwa kudeliver kitu ambacho kinatakiwa ndani ya dakika 90 na hivyo kusababisha mechi hiyo kuzidi kuwa ngumu. Na ASEC wenyewe wanakuja Tanzania wakawa wanajua kwamba Simba ni moja kati ya clubs ngumu sana barani Afrika inapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo lazima wata defend na kufanya mashambulizi kiasi, na wao kama watatoka suluhu manake inakuwa ni faida kwao. Simba wenyewe ushindi ndio kitu ambacho kitakuwa na umuhimu mkubwa kuliko draw. Yote kwa yote, mtazamaji unaweza kuniambia wewe unaonaje mtanange huo ambao unakuja kupigwa Tanzania.